Maktaba chini ya Zulia na Dabaso Sultan.
Ni tukio ambalo litabaki kuwa historia ya milele, tukio ambalo litaendelea kusimuliwa kwa vizazi na vizazi. Kumbukizi yake itabaki kuwa pigo kubwa duniani kuwahi kutokea. Nazungumzia meli ya Titanic, meli ambayo kwa ukubwa wake wa ajabu hakuna aliyeamini ingekuja kumezwa na bahari baada ya kukamilika kwake. Naam, leo ndani ya Maktaba Chini ya Zulia nakuletea simulizi ya tukio maarufu duniani, tukio la ajali ya meli ya Titanic, meli kubwa kuwahi kutokea juu ya uso wa dunia.
Maktaba chini ya Zulia na Dabaso Sultan.
Kati ya mambo ambayo yaliwahi kutokea yakiashiria utabiri wa ajali ya meli ya Titanic ambayo yalianza mapema wakati wa kutengenezwa kwa meli hiyo ya Titanic. Inasemekana zaidi ya wafanyakazi 240 waliishia kubaki vilema na wengine kufariki kutokana na ajali zilizokuwa zikitokea wakati wa kuundwa kwa meli hiyo, pamoja na designer mkubwa wa meli hiyo Bwana Thomas Andrew aliyefariki kwa ajali akiwa kwenye pilkapilka za kuitengeneza meli ya Titanic. Utabiri haukuwa huo tu. Mwaka wa 1898 kulikuwepo na mwandishi aliyeandika kitabu kilichoonyesha utabiri wa ajali hiyo ya Titanic, hali iliyofanana na waandishi wetu wa hapa nchini waliowahi kuandika vitabu vilivyoibua hisia mseto hapa Kenya. Mojawapo kikiwa ni kitabu cha Kigogo kilichoendana na tukio la hivi karibuni kuhusiana na maandamano ya vijana wa Generation Z, tukio ambalo lilipelekea vijana wengi kupoteza uhai wakati wakitetea haki zao kwenye taifa lao. Hali hiyo ni sawia na mwandishi wa mwaka huo aliyejulikana kama Morgan Robertson aliandika kitabu cha The Wreck of Titan, kitabu ambacho kiliandikwa miaka 11 nyuma kabla ya kutengenezwa kwa meli ya Titanic. Kitabu hicho kilifanana kabisa na tukio la ajali ya meli ya Titanic, maana mwandishi huyo aliandika ndani ya kitabu hicho kuhusu ajali iliyoipata meli iliyokuwa ikiitwa Titan, bila kujua miaka 13 baadaye ajali hiyo itatokea.
Maktaba chini ya Zulia na Dabaso Sultan.
Mnamo mwaka wa 1912 mwezi wa 4 tarehe 10, safari ya meli kubwa ya Titanic iling'oa nanga ikitokea mjini Southampton, Uingereza, ikielekea mjini New York, Marekani, kupitia bahari ya Atlantic. Hii ni baada ya kuchukua miaka miwili na miezi miwili kutengenezwa chini ya mmiliki wa meli hiyo Bwana Joseph Bruce. Meli hiyo ilikuwa imebeba abiria wapatao 2224 wakiwemo watu mashuhuri. Safari ya meli ya Titanic ilikuwa ya shangwe na nderemo. Watu walijiachia na kulabata kweli kweli, bila ya kujua kuwa tarehe 14 mwezi wa Aprili ndio itakuwa mwisho wao wa kulabata duniani. Maana Israeli mtoa roho alikuwa akiwangoja kwa hamu na hamumu, huku Mungu akisubiri kuuonyesha ulimwengu kuwa hakuna jambo linaloweza kumshinda chini yake. Hii ni baada ya wengi kutoa maneno ya kufuru kwamba meli hiyo ya Titanic kwa ukubwa wake hakuna kitu chochote kinachoweza kuizuia ndani ya bahari wala haiwezi kupata ajali ya aina yoyote ile.
Maktaba chini ya Zulia na Dabaso Sultan.
Kwenye usiku wa tarehe 14 Aprili, baada ya kuchukua siku 4 ndani ya safari yao, hapo ndipo mambo yalipoanza kubadilika. Upepo wa bahari ulikuwa mkali na kiza kinene kilitanda wakati wakiwa sehemu mbaya ya bahari hiyo ya Atlantic iliyokuwa na miamba ya barafu. Hali hiyo ya kutisha haikumzuia nahodha wa meli hiyo Bwana Edward Smith kupunguza spidi, ndiyo kwanza alikipa jino kweli kweli.
Meli ikawa kwenye kasi isiyoweza kuzuilika wakati wa ajali ya ghafla. Abiria waliendelea kupiga sherehe bila kujua kinachoenda kuwakuta mbeleni. Ghafla kelele zilisikika kutoka kwa Frederick Fleet, kijana ambaye alikuwa na jukumu la kuangalia usalama wa safari kutumia darubini, lakini kwa uzembe wake wa kufungia darubini na kutumia macho yake kwenye usiku huo ndio ulileta hatari zaidi. Kwa ukaribu alishtukizia mwamba mrefu wa bahari uliokuwa na urefu wa mita 100. Kelele zake za kumwashiria nahodha kitu kilichopo mbele yao zilikuwa ni kazi bure. Nahodha kwa kuduaa alishindwa kudhibiti meli hiyo na kuugonga mwamba huo kwa upande wa ubavu na kuanza kuzama majini. Kila mtu alianza kupiga kelele wasijue la kufanya, na hapo ndipo Israeli mtoa roho akaanza kufanya kazi yake. Usiku huo wa masaa mawili ya ajali hiyo mbaya ya bahari ulibadilika kuwa usiku wa mauti. Kwa kupuuzia kwao kuacha kubeba boti za kutosha kwa ajili ya uokozi, walisababisha vifo vya watu wapatao 1514 na kuokoa watu 710 peke yake. Kulingana na baridi ya barafu iliyokuwa kwenye bahari hiyo, inasemekana wengi hawakuchukua zaidi ya dakika moja kuwa hai baada ya kuanguka kwenye bahari hiyo ya Atlantic Ocean wakati meli ikizama, kwa sababu baridi hiyo ilikuwa yenye sentigredi ya -2 iliyowafanya kupatwa na mshtuko wa moyo kutokana na baridi kali.
Maktaba chini ya Zulia na Dabaso Sultan.
Meli ya Titanic ilizidi kuzama ndani ya maji bila kuonekana kwa mabaki yake hadi mwaka wa 1985, miaka 78 baada ya tukio hilo. Meli hiyo ilionekana kwenye kina kirefu chenye urefu wa futi 12,500. Wengi walikuwa wakisafiri kwenda kutazama mabaki ya meli hiyo ya historia kwa kutumia nyambizi, lakini mwaka wa 2012 safari hizo zilisitishwa kutokana na gharama za kufika kwenye mabaki ya meli hiyo pamoja na kuhofia watu kupoteza uhai. Hata hivyo, meli ya Titanic haikuisha matukio ya kupoteza binadamu. Mnamo mwaka wa 2023, watu watano akiwepo Bwana Stockton Rush, Bwana Hamish Harding, Shahzada Dawood pamoja na mtoto wake Suleiman Dawood na Bwana Paul Henry, wote walipoteza uhai wakati walipofunga safari kwenda kutalii mabaki ya meli ya Titanic kwa kutumia nyambizi ghali zaidi walioiamini ya Ocean Gate.
Maktaba chini ya Zulia na Dabaso Sultan.
Hiyo ndiyo hadithi ya kutisha kuhusu ajali ya meli ya ajabu kuwahi kutokea kwenye uso wa dunia maarufu kama meli ya Titanic, ambayo mpaka leo haijatoka masikioni mwa watu. Msimulizi na mtunzi wa makala haya ni mimi Dabaso Sultan.
Maktaba chini ya Zulia na Dabaso Sultan.